Kumekuwa na maneno mengi sana juu ya Engineer Hersi, mmoja kati ya wanachama wa klabu ya Yanga, lakini pia akiwa ni mtu ambaye anatokea upande wa wadhamini ambao wanaidhamini klabu ya Yanga GSM, na kusema kwamba mbona kama anawachanganya watu, huku wengine wakisema pengine Engineer Hersi ipo siku ataondoka klabu ya Yanga na vitu kama hivyo. Lakini siku ya leo engineer mwenyewe Hersi Said kwenye mkutano na waandishi wa habari ameweka wazi tofauti na nafasi ambayo aliyokuwa nayo kati ya GSM na Yanga. Sasa kitu ambacho amekiongea ni kwamba, nikimnukuu yeye mwenyewe akiwa anasema kwamba mimi watu wanashindwa kunitofautisha sana position yangu. Mimi nasimama kama mwekezaji sponsor kupitia kampuni ya GSM, lakini mimi ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Yanga. Huwezi kutofautisha hivi vitu viwili. Hayo ndio maneno yake, lakini hakuishia hapo, akasema nafasi yangu kwenye klabu ya Yanga itabaki kuwa pale pale, iwe GSM anaidhamini Yanga au haidhamini, nafasi yangu ya kikazi ya mkurugenzi wa uwekezaji GSM itabaki kuwa pale. Lazima watu wajue tofauti ya hivi vitu viwili. Kuwa sponsor ni sehemu mojawapo, na hiyo sponsorship ni ya GSM, sio Hersi. Lakini kuwa mwanachama wa Yanga sio GSM, mwanachama ni mimi Hersi Said. Hayo ndiyo maneno ambayo ameongea Engineer Hersi Said, na kama ulikuwa unadhani pengine labda kuna namna yoyote engineer hawezi tena kuwa mwanachama wa Yanga kutokana na maneno ambayo alikuwa akiendelea na vitu kama hivyo, wengine wakitaka labda ajiengue nafasi moja kwa sababu haeleweki wapi yupo, embu chill out kwanza, embu endelea kusubiri kwa sababu ye mwenyewe amefafanua na kuweka wazi nafasi zake kwa upande wa GSM na kwa upande wa Yanga na vitu kama hivyo. Hebu drop your comment na uniambie wewe kama shabiki wa Yanga ni kiasi gani unamkubali Engineer Hersi Said na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Mirado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo tu, TZ Trends Media.